Kalia hii viti ya mbele, wacha kukaa huko nyuma, kalia hii ya mbele hapa. Please kujeni mbele, msie mkae nyuma. Sisi sema usongesha mbele, kama huko mbele, kiti ya mbele kuja ya mbele, kama huko ya nyuma, please. Hata nyinyi mkuje tu ya mbele mbele at least. Mkikaa nyuma wageni watafikiri ni viti peke yake, lakini kumbe kuna watu. Si ni sawa sawa? Hata hii moja haijakaliwa, si mtu akalie hii, kae mzuri. Kalia hiyo. Hata wengine wakuja hapa mbele basi. Wageni wetu wa heshima ya siku ya leo, waheshimiwa Tabitha Karanja senator wetu, women rep wetu Lisa Chelule, Mheshimiwa Tonui kutoka Kuresoi South, Reverend wetu na mapastors wote walio hapa na kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusalamiane namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bas, kwanza kabisa watu ya Mang'u, nataka kushukuru sana kwa ile kura mlinipea. Nyinyi watu ya Mang'u ni watu ya Mungu sana na ni watu ya maajabu. Bwana Senator, hao walinipenda bila kunijua. Na nilipigwa sana kisiasa hapa, hii mtu ni mwizi ya ng'ombe, sijui ni. Lakini hawa wakakwama na mimi. Lakini hata na mimi nikasema nitakwama na nyinyi. Sawa sawa. Kwa hivyo mbarikiwe, niko na shukrani kubwa sana kwa hiyo kura. Ya pili, nataka kusema nilikuja kanisa hili. Nikaona imani yenu iko juu sana. Nikasema nikiongeza yangu moja haitafaulu. Nikasema acha niongeze ya Keroche, niongeze ya Chelule, niongeze ya Waziri Chelugui, niongeze ya Ichung'wah. Basi hiyo imani yote tukutanisha, si kanisa itaisha. Huyu mama anaitwa Winnie Munyaka, hajajitacha mzuri. Huyu mama nimefanyia kazi mahali. Sasa huyu ameappointiwa kuwa director ya Arvist na Minister Machogu. Bas, kwa hivyo huyu amepata mahali ya kukaa mzuri. Mkitaka mtoto Harvest, ongea na huyo. Sio ni sawa sawa? Nataka kusema mgeni wetu wa heshima amefika. Kimani Ichung'wah alikuwa anatoka Bondo, lakini tayari ameshuka, anakuja na gari saa hii hapa. Mimi nataka akikuja mkaribishe kabisa na vigelegele. Unajua ukisikia majority leader ni mtu ya juu sana. Kama angetoa 500,000 mkaribisha kabisa, anaweza toa milioni 1. Kwa hivyo akikuja ni mtu ya maana sana. Na nataka kushukuru sana huyo Kimani kwa kweli. Mnajua hii kazi yetu iko na wivu sana. Mnajua hivyo? Hii kazi yetu iko na wivu sana. Hata ukiita wageni kama hao wakuja hapa, kuna wengine wanaenda kukatia chini wasikuje. Lakini Mungu amewezesha Kimani afika hapa. Lakini kulikuwa na mitego mingi sana. Kulikuwa na mitego mingi sana. Lakini sisi, mimi ni mwanasiasa ya zamani. Nilichaguliwa councillor, nikachaguliwa MCA, sasa mimi ni mheshimiwa. Na yote Mungu aliwezesha, si ndio? Kwa hivyo hata kama kuna mitego hizi kidogo, wachana naye, Mungu watashindwa. Na hii kanisa tutajenga. Na nataka kuhakikisha nyinyi watu ya Mang'u tutatembea pamoja na nyinyi mpaka tumaliza kanisa hili. Niko na imani sana na huyu, sijui ni Reverend ama ni Bishop. Huyu mama Reverend. Nimehudhuria ibada yake mara tatu. Na nikaangalia nikasema huyu tutatembea na yeye. Kwa hivyo Reverend, ile chochote utakuwa naye, tutakuwa na wewe. Nimekuja pale chini nilikuwa Ololongai, tuko na wewe. Nikakuja hapa, tuko na wewe. Na hata mimi niko na imani ya kwamba tutamaliza kanisa hii. Watu ya Mang'u, bwana Women Rep na Keroche. Nilienda kuomba pesa ya maji. Unajua nilipokuwa hapa nikaambiwa hapa shida kubwa sana ni maji. Saa hii nimechimba boreholes tatu from national government. Nimechimba borehole Sasumbua, nimechimba Mangu Primary, nimechimba Menengai Primary, na zote inawekwa elevated tank na irudi kwa raia. Hata contractor yenu ya Sasumua hako hapa, wapi Koskei? Ameniambia ataweka maji line zote, Kericho line mpaka lami ile ingine, aweke ile ingine, aweke ile ingine. Sio ni kazi mzuri jamani? Sasa hata nyinyi sasa nani atakuwa kama mamba? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo mkisikia watu wakileta fitina hapa mbele, kwendeni kabisa, wacha tukunywe maji kwanza. Na shule yenu ya Mang'u nimeng'arisha.
Sasa ukienda Mang'u imewekwa mpaka teraso. Wachana na tiles, tumeenda juu kidogo. Kwa hivyo mpango ya sehemu hii tumeipanga vizuri. Kwa hivyo maombi yangu ni nyinyi mniombee, mniombee kabisa kwa hii kazi, kwa sababu iko na changamoto mingi sana. Si namna hiyo? Sasa mko tayari kukaribisha wageni? Mgeni mmoja ambaye alikuwa kuja hapa ni Waziri Chelugui, lakini akaitwa kazi ingine Nairobi, lakini pesa yake iko hapa. Kuna mgeni mwingine anaitwa Governor Barchok ya Bomet, nilikuwa nimealika tu na simu na pesa yake nimepata saa hii hapa. Kwa hivyo tunaendelea mbele. Kwa hivyo tunaendelea mbele. Sitaki kusema, ningetaka tu Ichung'wah afike ndio waheshimiwa waongee, kwa sababu waheshimiwa wako na maneno. Na mtuombee sana huyu seneta wetu sana. Ombea yeye kabisa, anasimama na sisi vizuri. Mnajua umoja yetu ni nguvu yetu. Na ukiona mtoto yako anakuja peke yake nyumbani, ujue hiyo mtoto si mzuri. Ukiona anakuja na mtoto ya mwingine, ujue hiyo mtoto ni mzuri, kwa sababu ako na marafiki. Si namna hiyo? Kwa hivyo hata sisi kama wajumbe ya Nakuru tumeungana sisi wote na kuamua ya kwamba tutatembea barabara moja. Si ni sawa sawa? Liza Chelule naye hako hapa, ni mama mzuri sana. Hata kuna kanisa tumeenda kujenga. Na ile mgeni anafika. Basi nilikuwa naongea juu ya Liza Chelule. Kuna kanisa Kambi ya Moto ya Full Gospel. Alianzisha. Na mimi nilipochaguliwa juzi, Lisa akaniambia hii kanisa nilianzisha, siwe utumalizie. Tukaenda kufanya harambee pale na tukamaliza hiyo kanisa ya Full Gospel ya Kambi ya Moto. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Sasa nataka, sijui nani ataonyesha kidogo. Na mtu tumesahau kweli, karibu dakika 5 tu afike. Florence kuja. Lakini utaongea nikisimama tu hapa. Chepkorir. Hii ni mama ya maendeleo. Mama tu hapa.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Watu ya Mang'u, Bwana asifiwe. Sijasikia hiyo sauti, hata Ichung'wah hajasikia na ako karibu kufika hapa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu imetuwezesha tufike hapa siku ya leo. Tunaambia huyu Mungu asante kwa sababu ya hii kibali ya siku ya leo. Kukanyaga hapa ni mkarimu wa